Karibu tupo hapa.
Asante bwana Isi. Ulinisaidia sana Isi. Ah, yaani sitoamini Isi.
Haujasahau tu?
Ni sauti ndugu yangu ile. Ulinitoa mbali ujue kwenda waziri hela ile.
Hela?
Eh, alinisaidia dada huyu.
Kulikuwa na shida gani mpaka akachukua hela?
Yaani ni hivi, nikwambie dada, sawa, iko hivi. Huyu alinisaidia na aliponisaidia siku ile kuna jamaa alikuwa anamdai hela. Si unafahamu yule jamaa kuna kijana kajamaa kafupi kafupi hivi kakiduku kale. Si unakajua?
Nakajua.
Hako sasa kuna nisaidia dada huyu.
Hiyo pesa ulitoa wapi? Ulichukua ya ndani au
Hapana dada. Nilitoa sehemu tu.
ulitoa sehemu? Mama, nataka kunifurahisha. Sehemu gani hiyo ya kutoa pesa? Unapewa benki?
Hapana dada.
Ila
Kuna rafiki yangu alinipa. Nilitoa kwa yule kijana uliyekuwa unaniulizia ile siku kwamba alikuja nyumbani. Ndio nilitoa huko kwa huyo kijana hiyo pesa.
Jamani, nashukuru sana.
oh.
Mimi ngoja niwaache niende. Tutaona siku nyingine Mungu akipenda jamani. Eti
Basi poa, ila nilikuwa bado nazungumza na wewe kidogo.
na mimi mazungumzo gani dada?
Nitakutafuta.
Haya sawa, tuko pamoja.
Haya.
Haya poa poa.
Haya. Karibu tena.
Asante sana isi.
Wewe, alikupa shilingi ngapi?
Alinipa 50,000.
Mshahara mzima. Mnafurahisha. Kwa alipokupatia hiyo pesa ukaona sasa ni mtu mwenye pesa eti. Inafurahisha. Na ndio maana ukasema kwamba ana pesa sana. Sijali jitutumuaje kaka watu maskini.
Sasa nimekuja juzi, lakini jana kuna maneno nimeyasikia sikia tu, kuna maneno nimeyasikia, yale maneno kwangu nikaona sio ya kawaida, niyafuatilie.
Ndio, ndio,
Unajua mimi bwana Kiduku, maishani mwangu sitaki mnione ni ubaya na mtu yoyote yule.
ndio. Sawa, wewe ndivyo ulivyo kabisa.
Bila shaka najua unanijua, sitaki kabisa mimi shari na mtu.
Ndio
Mimi nataka kila mtu tuongee vizuri, tupendane, tucheke, na ndio kanuni ya binadamu sisi.
kabisa,
Lakini unapotaka kuweka bifu na mtu, sio picha nzuri. Unaona?
ndio.
Ule ukoo wa nani kweli, labda napenda kukasahau ukoo wa nani kweli kwa Mary,
Kwa wakina Eleni.
kwa kina
Yule kuna kijana anaitwa Mary sawa.
Mary Susana, Mary kwa kile
Si yule Mary dada yake anaitwa Eleni. Ndio.
pale bwana kuna kitu aitaka kwa wanataka kunikosea, ikaonekana ni waonye kwa mdomo.
Sawa.
Unajua sisi binadamu tunafanya makosa, lakini unapofanya makosa unamuonya mtu kama mbili tatu, sitaki.
Kwa sawa sawa.
Lakini wao mbele ya kuwaonya walitaka walete beef.
Ndio,
Kumbe walimtuma, kuna jamaa yangu mmoja mzee Ligeso,
ndio.
ndio tuliona jana, kaniambia kama kule wale Wahele ni wamenituma,
Mm.
kama bado wewe kazi unayo, kama wanakutafuta
Naona bwana mzee, inatakiwa hao uachane nao kwa sababu wewe ni mtu mzima, wale nao ni watoto.
siwezi nikakuvumilia kuniambia mambo ya kipuzi kipuzi. Sawa.
Sawa,
Kwa sababu kumbe wao si wametaka watengeneze bifu na mimi. Mimi hamna kitu naweza kukubali kikanishinda.
nakuelewa mzee wangu.
Kwa hiyo Mimi nitaka nije nikuagize kama mimi.
Sawa.
Kwa sababu wao wameamua kuanzisha beef. Mimi nataka niwaonyeshe kazi kama mimi ni nani. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mzee wangu.
Kama mimi ni nani.
Ah, hatari kabisa.
Halafu sitoshe, wale ni vitoto vidogo. Kwanza ile nao jifuragua, kuna siku ndio tukutana tukana, kaona huyu muda wote ule naweza kaniletea mambo anayokwanza kawa akataka kunichanganya. Kwanza ni naye lakini hajitambui.
Maboda huku wanasumbua. Bebe temelaga. Ukunenja kunitwala kusenta ya mgomba jinga.
Ah, senta Mgomba. Panda twende.
Haya nayo haya hivi. Niambia niwe nayachocha chochea, lakini sio mbaya. Mpaka nimeungua. Ni bana. Yaani ila basi haina noma. Mpaka nimeungua, ngoja wakija nawaambia. Mimi wananiachia maharage, wanayatega afu wewe wanaenda zao. Kama vile mimi nimekuwa kwa wanapigia mimi maharage. Basi poa.
Unajua bana mzee Ligeso, juzi tulikutana na mzee Ntale.
Ndiyo. Sawa. Wapi?
Si nilimkuta nyumbani kwake.
Kwake sasa. Sawa.
Unaona bana, Akaanza kunieleza mambo mengi, eti wala yeye, eti yeye ni mtu mkubwa sana katika hiki kijiji, eti akiamua kitu ameamua, yani kabisa.
Ndio.
Unajua, halafu alisema kwamba hayo mambo ni wewe uliomwambia kwamba kuhusu, maana alikuwa anaeleza sana kuhusu wale madada zake na Meriu.
Na Mary Yusuf wake Kigoda hao.
Ehe, alisema kwamba wewe ndio ulimwambia, hebu nipe hiyo story. Kweli ulimwambia au alikuwa anajidaidai?
Ah, kiukweli yule mzee Ntare aliniambia kwamba niende yaani kuwapa hizo taarifa.
Ndiyo, sawa.
Si unajua mzee Ntare bwana ni hatari yule.
Yule hatari.
Yule ni hatari.
Ndiyo, ndiyo,
Unaona? Mimi bwana alivyoniambia kwamba nenda uwafikishie hizi habari.
sawa,
Na mimi nikaenda. Unaona?
ndiyo.
Nilienda nikawaambia au akina Kigoda au kama hivyo.
Unajua bwana mzee Ligeso aliniambia mambo mengi. Huyu mzee Ntale akaanza kusema hivi kwamba yeye ni mtu mzima na katika kijiji kizima hiki wanamuogopa yeye kabisa. Ukitathmini huyu mzee Ntale yule ni mtu wa kuogopa.
Dada,
Nimekwambia hivi, shika vizuri usidondoke, hunisikii?
Giki twashikaga.
Dada, nimekwambia hivi, shika vizuri usidondoke, hunisikii?
Nashikaga.
Ehe, umesemaje?
Nalikuwila nashikaga aho giki.
Nimeshakwambia hivi, shika vizuri usidondoke.
Nimba baboda bangi bali bakile nani nalikuwila nashikaga. Na sijui.
Sasa unaondoka bila kunilipa hela yangu. Hebu nilipe hela yangu. Sasa unaondoka bila kunipa hela yangu.
Yani nalikuwila nashikaga afu nela sijui makingereza gako gakine nene natokwelelagwa.
Haya, we nenda, ipo siku tutakutana.
Sasa hapa tunaenda hadi senta. Maana senta ya huku mbali.
Yaani senta ya huku mbali. Sijui tunarudi saa ngapi? Hata sijui. Mbona huyu naye?
Sijui nani. Hebu ngoja tuendelee tuna safari.
Twende.
Angekuwa bodaboda ipo tunge nani? Kuna huyu naye sijui nani.
Ah, dada samani. Hebu njoni hapo mara moja.
Tukamsikilize.
Twende.
Ah, kakaangu, mimi hiyo nani sitaki. Mimi nimeokoka.
Sawa.
Wewe niambie shida ulioniitia, mimi naenda center kwanza nachelewa. Niambie shida yako.
Hata kama umeokoka dada yangu, kwani salamu ni mbaya jamani?
Hii wanasalimianaga hivyo.
Kwani kusalimia kuna shida gani?
Mimi nimeokoka hivi ni ya kihuni.
Haya, tuachane na hayo. Unajua dada yangu, mimi nimekuelewa.
Umenielewaje labda?
Yaani nimekuelewa tu, yani jinsi ulivyo, mtoto umeumbika, eh.
We, hiyo tamaa ya vijana wa mjini mimi nishaichosha.
Jamani, hebu nielewe please, nakuomba.
Yaani ishanichosha hiyo tabia. Yaani wavulana wengi wa mjini ukiwakutana, salamu ya kwanza wanaanza hayo. Sasa nimeshachoka.
Umeshakutana na wangapi?
Kwanza nimechelewa hapo na nichelewesha. Mimi nimeokoka.
Hebu naomba nielewe basi.
Twende.
Wewe na wewe tulia bana. Mbona kuwa ni kelele hivyo wewe?
Sio kelele, muda umeenda. Sio ukitaka ukinihitaji nyumbani hapo utanifuata. Utakuja nyumbani wazazi wangu wakuone, ndio nitakupa namba ya simu. Unaelewa kaka?
Dada twende, maana nyie mnapiga story. Muda umeenda, jua limezama.
Si tunaenda. Kesho utakuja nyumbani hapo utanikuta.
Sasa nitapajuaje jamani?
Si hapo nyumbani wewe unaishi kwanza wapi wewe?
Mimi sinaishi hapa juu tu kidogo hapo hivi.
Utakuja hapa uulize kwa mzee Tuma.
Jamani. Basi ila ungefanya vizuri tu kuniachia namba ya simu.
Yaani sisi, yaani mi baba yangu ameokoka na mamangu ameokoka. Kwa hiyo sisi ni watoto tuliokulia katika wokovu. Hatuchumbiwaga hata njiani. Hapa ni makosa tu. Mama akiniona hapo ataniita, atanipiga.
Basi haina shida.
Haya, utanikuta kesho.
Sio mbaya dadangu. Ah, mtoto huyu jamani. Aisee, ameumbika lakini japokuwa amekataa, haina shida, atamfuata kwa ngoja ni.
Ndivyo walivyo.
Wewe Kifurushi. Kifurushi. Wewe Kifurushi.
Abe dada.
Hebu njoo hapa mdogo wangu. Njoo na kiti hapa. Kifurushi mdogo wangu.
Dada.
Mimi nimekuita. Maana kuna simu zinanisumbua hapa, zinaingia mara kwa mara. Mama ananipigia simu na sijui mdogo wangu ana shida gani. Kwani ulitoka umeaga huko nyumbani?
Dada, kuhusu nyumbani niliaga, wala sio na wasiwasi kabisa.
Mbona kila siku mama ananipigia simu mimi na sijampokea simu yake? Usiwe umetoka nyumbani hujaaga. Juzi mdogo wangu nilipigiwa simu na kaka. Akaniambia kwamba nyumbani haueleweki kabisa. Yaani una mambo mengi unayoyafanya.
Hivi mdogo wangu, nikuulize swali. Kwa nini hautaki kusoma shule mdogo wangu? Na hapa unaweza kuniambia kwamba umejia nini hapa kwangu? Maana najua wewe unasoma.
Dada, mimi kuja hapa nilikuwa nimekuja kukutembelea na nilikuwa nimekumisi.
Umekuja kunitembelea mimi na shule?
Kuhusu shule dada, mimi nimeshindwa.
Eh? Umeshindwa? Shida nini mdogo wangu? Nikwambie mdogo wangu, kama kuna watu wanaokudanganya kwamba eti uache shule, wewe umri bado sasa hivi haukuruhusu kuacha kusoma shule, bado wewe ni mtoto mdogo. Hivyo sasa mdogo wangu, nataka nikanunue salio, nimpigie mama nijue kinachoendelea huko, nimpigie mama kabisa tena sasa hivi.